Kitabu kile cha Marko ile sura ya 11 na mstari wake. Nitazungumza tu habari kabla tujaenda kwenye miguu pale, lakini tuongelee kifungo kinachoweza kumzuia mtu asiende zaidi ya ile kamba iliyomfunga. Biblia inasema hata walipoikaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili kilima kile kilima ule mlima wa Mizeituni,
And when they came near Jerusalem, unto Bethphage and Bethany, at the Mount of Olives,
aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili,
he sent forth two of his disciples and said unto them, Go your way into the village over against you,
na katika kuingia
and as soon as you enter,
ndani yake, mara mtaona mwanapunda
into it, you shall find a colt
amefungwa asiyepandwa na mtu bado.
tied, where never man sat.
Mfungueni, mleteni.
Loose him and bring him.
Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
And if any man say unto you, Why do you do this?
Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena papo.
Say that the Lord needs him, and straightway he'll send him back.
Wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu,
And they went their way and found the colt tied by the way without in a place where two residents, and they loosed him.
wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakamwambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda?
And certain of them that stood there said unto them, Why do you do this, loosing the colt?
Wakamwambia kama Yesu alivyowaambia, alivyowaagiza.
And they said unto them, even as Jesus had commanded.
Nao wakamhusudu, nao wakawaruhusu.
And they let them go.
Wakamletea Yesu yule mwanapunda,
And they brought the colt to Jesus and cast their garments on him,
wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake.
and he sat upon him.
Watu wengi wakatandaza mavazi yao hapo njiani, na wengine matawi
And many spread their garments in the way, And others cut down branches,
waliokata mashina, waliokata mashambani.
cut down branches of the trees,
Nao watu waliotangulia
and strewed them in the way.
na wale waliofuatana wakapaza sauti,
And they that went before cried,
Hosana ndiye mbarikiwa
Hosanna, blessed
ajaye kwa jina la Bwana,
is he that cometh in the name of the Lord.
ajaye kwa jina la Bwana, amebarikiwa na ufalme ujao
He that cometh in the name of the Lord. Blessed be the kingdom of
wa baba yetu Daudi.
our father David,
Hosana yu juu mbinguni.
that cometh in the name of the Lord.
Mwisho wangu wa kunukuu.
Hosanna in the highest.
Mshike jirani yako mwambie, leo hii kuna agizo limetoka kukutoa mahali ulipo.
Hold your neighbor's hand and tell them today there is a command that has come to take you from where you are.
Kama hiyo miguu ilikuwa imefungwa au hizo nyayo zilikuwa zimechafuka, kila siku unasikia ganzi ya miguu na ukizunguka hupati majibu, unamaliza viatu mjini Dar es Salaam na hupati mlango wa kutokea.
If those legs were bound or those feet were bound, every day you feel numbness, and when you go around you don't get answers. You just finish the shoes. You don't get a breakthrough.
Lakini kwenye ibada hii Mungu atakufungua, maana ametoa agizo la kukutoa pale uliponasa.
But in today's service, God will deliver you, because he has commanded to take you from where you are stuck.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye vipengele viwili ambavyo vimeongea maneno mazuri sana.
I was trying to look in two places which have talked a good word.
Nje agizo la yule punda kufunguliwa, kuna mavazi yaliyokuwa yameandaliwa.
The command of that colt to be tied out. There were garments that were prepared.
Yaani agizo la kumfungua punda ilikuwa ni mission ya Yesu Kristo, kwa sababu alijua yule punda alikuwa havuki viwango vya kamba yake.
That the command to tie, to loose, it was the mission of Jesus Christ. Because he knew that colt did not go beyond the ropes.
Kuna watu tunao hapa hawawezi kuvuka viwango vya uwezo wao, na ukiangalia akili zao haziwezi kuvuka viwango vya maisha yaliyopo.
There are people here, they cannot go beyond their abilities. And if you look at their minds, they cannot go beyond the standards of their lives.
Na wengine wametumia juhudi kubwa watoke eneo waliopo kufika eneo jingine, lakini bado pamekuwa ni ngumu.
And others have used a lot of efforts to come out from where they are to reach to another point. But it's still hard.
Lakini Bwana akaniambia mchana wa leo kwamba kama kuna kilima kinakukabili au kuna mji unakuzuia kufanya biashara katikati ya mji, kuna mambo matatu yameandaliwa.
But the Lord told me this afternoon that if there is a mountain that is against you, or there's a city that blocks to do a business in the midst of the city, there are three things that have been prepared.
Kuna agizo la kufunguliwa, lakini kuna vazi limeandaliwa, alafu kuna matandiko nayo yametandikwa.
There is the command to be loosed, but there is a garment that is prepared, and there are garments that have been laid off for you to reach the place his purpose.
Hiyo yote ufike mahali ambapo hawajakusudia. Ni maombi yangu na dua mchana wa leo, kila aliyekuwa hawezi kufanya jambo Leo atatoka hapa akiweza kulifanya.
It's my prayer this afternoon. Whoever that did To do anything. He will live well able to do all things.
Kila aliyekuwa amefungwa kwenye tumbo lake, leo lilo tumbo litafunguliwa.
Whoever that is bound on his womb, today that womb is delivered.
Kila aliyekuwa amefungwa kwenye uchumi, kuna eneo naona uchumi unaachiliwa.
Whoever that is binding economy, there's a place I see that is loosened.
Kila aliyekuwa amefungwa kwenye biashara, kuna eneo naona biashara inaanza kukaa sawa.
Whoever that is bound in business, I see the business is starting to be well.
Kila aliyekuwa amefungwa kwenye kujenga, ninaanza kuona majengo yanafuatana.
Whoever is bound in building, I see buildings coming.
Kila aliyekuwa amezuiwa kwenye afya, ninaona afya yake inaanza kupendeza.
Whoever that has been prevented in health, I see the health being well.
Ni maombi yangu na dua mchana wa leo.
It's my prayer this afternoon.
Inawezekana kifungo chako ni uyatima.
Maybe your boundness is open.
Umeangalia ukagundua huna wazazi.
You see that you have no parents.
Inawezekana kifungo chako ni yule bosi hataki kuachia ile nafasi.
Maybe your bound is that boss. They don't want to lose that place.
Nimekuja kama mtume katika bara hili nikuelekeze kwamba kuna nafasi iko wazi.
I've come as an apostle in this continent to direct you to the place that is free.
Nimekuja kama nabii wa bara hili nikutamkie maneno ya kukuvusha.
I've come as an apostle of this continent to speak the words of crossing you over.
Yesu anasema nimetoa agizo.
Jesus said, I've commanded.
Anasema kuna kilima kimewakabili, na hicho kilima kinazuia kuona ng'ambo, lakini kuna mwanapunda ambaye amefungwa, lakini amefungwa na watu wanaomfahamu.
There is a mountain ahead of you, and that mountain is preventing you. But there is a donkey that is tied. But it's tied by the people we know.
Anasema hata kama mtawakuta bado wamemshikilia yule punda, nyinyi fanyeni jambo moja, kwamba tumeagizwa tumfungue.
I said, even if you find them, they have held on to the donkey. Just do one thing, that I've been commanded to lose it.
Ninakutuma kwenye eneo la familia, walio maskini ukawafungue, walio na mizimu ukawafungue, waliojaa mapepo ukawafungue.
I'm sending you to a place of your family. Those who are poor, you should set them free. Those who are bound, those who are full of demons, set them free.
Ninakutuma kwenye mashamba, ukiingia kule ukawafungue.
I'm sending you to the farms. When you enter there, just set them loose.
Ninakutuma Dar es Salaam, ukiingia pale ukawafungue.
I'm sending you to Dar es Salaam. When you enter them, loose them.
Ninakutuma kwenye mahusiano, ukiingia pale uwafungue.
I'm sending you to the relationship. When you enter there, just loose them.
Ninakutuma kwenye ajira, ukiingia pale ukafungue.
I'm sending you to work. When you enter there, just deliver them.
Kila aliyekufunga, kama kuna kamba iliyoweka mipaka, Yesu ni zaidi ya kamba.
Whoever that has bound you, if there is a rope that has put a barrier, Jesus is more than a rope.
Yesu ni zaidi ya kamba.
Jesus is more than a rope.
Nimekuja nikuambie mchana wa leo, hayo mateso unayoyapitia, hiyo shida unayopitia, tumekuja zaidi ya kamba.
I've come to tell you this afternoon. Those hardships that you're passing through, that problem you're passing through, more than a rope.
Hata kama majirani watakataa, hata wapangaji wenzio wakikataa, waambie nimetumwa nifunguliwe, na sitaishi nyumba ya kupanga tena.
Even if the people deny, even if your fellow tenants deny, tell them I've been sent to be delivered. And I will not live in the rented house.
Mtanikuta najenga mtaa fulani.
You will find me building in a place.
Nimekuja niwafungue, nimekuja niwafungue.
I've come to set you free. I've come to set you free.
Haitatokea umasikini, haitatokea kuachwa, haitatokea kukataliwa, haitatokea madeni sugu.
Poverty will not happen. You will not be denied. That should not become your way.
Mwambieni Bwana ana haja naye.
The Lord has need with you.
Inawezekana umefunga miguu, mwambie Bwana ana haja naye.
Maybe you're bound in your feet. Tell them the Lord is in need of you.
Inawezekana amefungwa mikono, mwambie Bwana ana haja naye.
Maybe they're bound your hands. The Lord is in need of you.
Inawezekana umefungwa kiuno, mwambie Bwana ana haja naye.
Maybe your waist has been bound. Tell them the Lord is in need of you.
Inawezekana umefungwa kifua, mwambie Bwana ana haja naye.
Maybe you're bound on your chest. Tell them the Lord is in need of you.
Inawezekana umefungwa tumbo lako, mwambie Bwana ana haja nalo.
Maybe you're bound in your stomach. Tell them the Lord is in need of you.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
By power, by force, nimekuja kuwafungua watu hapa.
Kwa nguvu na kwa moto. I've come to deliver people here.
By power, by force, nimekuja kutangaza neema mpya.
Kwa nguvu na kwa lazima. I've come to declare new grace.
By power, by force, nimekuja kutangaza kuinuka.
Kwa nguvu na kwa lazima. Nimekuja, I come to deliver.
By power, by force, nimekuja kutangaza baraka zako.
Kwa nguvu na kwa lazima. I've come to declare your blessings.
By power, by force, nimekuja kusema uachiliwe kwenye roho ya madeni, uachiliwe kwenye roho ya kukataliwa, uachiliwe kwenye roho ya magonjwa, uachiliwe.
Kwa nguvu na kwa lazima. I've come to say that you should set free. In the spirit of death, you should be free. In the spirit of delay, you should be free. In the spirit of deception.
By power, by force, kwenye roho ya umaskini uachiliwe.
Kwa nguvu na kwa lazima. The spirit of poverty should lose you.
By power, by force, kwenye roho ya madeni uachiliwe.
Kwa nguvu na kwa lazima. The spirit of death should lose you.
By power, by force, kwenye roho ya kukataliwa uachiliwe.
Kwa nguvu na kwa lazima. The spirit of denial should lose you.
By power, by force, kwenye roho za mizimu uachiliwe.
Kwa nguvu na kwa lazima. The spirit of evil should lose you.
Nimekuja kutangaza neema mpya kama mtume wa bara hili, kama nabii wa bara hili.
I've come to declare new grace. This as a prophet of this continent, kwa nguvu na kwa lazima, the bond should loose you.
By power, by force, lazima vifungo vikuachilie. Anasema Bwana ana haja naye, na mimi nasema Bwana ana haja na maisha yako.
Say the Lord is in need of you. And I say the Lord needs you.
Bwana ana haja na kazi yako.
The Lord is in need of your work.
Bwana ana haja na ndoa yako.
The Lord is in need of your marriage.
Bwana ana haja na mahusiano yako.
The Lord wants your relationship.
By power, by force, Bwana ana haja na ajira hiyo.
Kwa nguvu na kwa lazima. The Lord is in need of your employment.
Bwana ana haja na hicho cheo.
The Lord wants Your I've come to deliver you from that chair.
Nimekuja kukufungulia uende kwenye hicho kiti by power, by force.
Kwa nguvu na kwa lazima.
Nimekuja kukufungulia uende kwenye hiyo nyumba.
Come to deliver for you to go to that house.
Wamekutishia maneno, wanakumwagia razi na wengine wanakukashifu.
They have said words. They are sending words. And others are cursing you.
By power, by force, hawataweza kukuzuia tena.
Kwa nguvu na kwa lazima. They cannot stop you anymore.
Nimekuja kuifungua hiyo miguu, nimekuja kufungua hicho kiuno, nimekuja kufungua hiyo familia by power, by force.
I've come to open those legs. I've come to open that waist. I've come to deliver that family. Kwa nguvu na kwa lazima.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Anasema Bwana ana haja naye.
The Lord wants you.
Watu wameandaa nguo zao, watu wameandaa mavazi yao, watu wameandaa pesa zao, watandike mahali upite.
People prepare their garments. People prepare their clothes. They have prepared their money to lay where you're passing.
Watu wameandaa mavazi yao, watandike mahali uyavae.
People prepare their garments to lay down for you to pass.
Nasema Kariakoo imeandaa mavazi yako ili ukipita ufanikiwe.
I say Kariakoo has prepared your clothes so that when you enter you proceed.
By power, by force.
Kwa nguvu na kwa lazima.
By power, by force.
Kwa nguvu na kwa lazima.
Umekuja kufunguliwa leo.
I've come to deliver you today.
Hiyo roho ya madeni, hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya chuki, hiyo roho ya kubezwa, by power, by force, by power, by force, by power, by force.
That spirit of death, that spirit of poverty, that spirit of denial, that spirit of hatred, that spirit of hatred. Kwa nguvu na kwa lazima. Kwa nguvu na kwa lazima. Kwa nguvu na kwa lazima.
Ninamuona tajiri mmoja hapa, ninamuona milioni moja hapa, namuona bilionea hapa, namuona mzazi hapa, namuona anayevaa shela hapa.
I see a certain wealth man. I see a millionaire. I see a billionaire. I see a parent here. I see a bride here.
By power, by force.
Kwa nguvu na kwa lazima.
Inua mikono, sema leo hii ninafunguliwa.
Lift your hand and say, today, I'm being delivered.
Nilifungwa muda mrefu, lakini leo hii ninafunguliwa.
I've been bound for so long, but today, I'm delivered.
Leo hii ninafunguliwa kwenye umasikini, kwenye kukataliwa, kwenye madeni sugu.
Today, I'm delivered from poverty, from denial, from death.
Leo hii ninafunguliwa by power, by force.
Today, I'm delivered. Kwa nguvu na kwa lazima.
Leo hii ninafunguliwa kwenye wadhifa wangu.
Today, I'm delivered into my rank.
Leo hii ninafunguliwa kwenye haya magonjwa.
Today, I'm delivered in this sickness.
Anasema nina haja naye leo hii.
I say I'm in need of today.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Today you're being delivered in the name of Jesus.
Ni kweli wamekufungia eneo, na ni kweli wameweka ulinzi, na ni kweli hawataki utoke.
It's true they are bound you in a place. It's true they have put security. It's true they don't want you to come out from there.
Wanasema eti utaulizwa kwamba mmemfungua aende wapi.
They say that you'll be asked that where have you taken him?
Waambie leo hii ninatoka na kuenda, ninatoka na kufika mahali walipokusudia wao.
Tell them today, I'm coming out. I'm coming out to the place where they purpose.
Watakuta haupo pale, watakukuta ng'ambo ya pili.
They will not find you there. They will find you on the other side.
Wameshika akili yako, wamefunga uti wa mgongo, wamefunga ufahamu wako, lakini leo hii ninakuona mbali, ninakuona China, ninakuona Japani, ninakuona Thailand, ninakuona Bangkok, ninakuona Amerika.
They have held your mind. They have bound your heart. They have bound your mind. But today, I see you far. I see you in China. I see you in Japan. I see you Thailand. I see you in Bangkok. I see you in America.
Waliokufungia kamba, Bwana ana haja na wewe.
Those who have bound you, God has a need of you.
Na mimi natangaza leo kama mtume wa bara hili ya kwamba leo utavuka, hautanasa hapo tena.
And I declare today, as an apostle of this continent, I say today you will cross. You will not stand there.
Hayo madeni yanayokusumbua, hayo magonjwa yanayokusumbua, ninaona unasafiri, ninaona unasafiri, ninaona unahesabu pesa, ninaona unashika pesa.
Those debts that have that sickness that have, I see that you're traveling. I see that you're traveling. I see you are counting money. I see you are holding money.
By power, by force, ninaona wanakufungua.
Kwa nguvu na kwa lazima. I see they are opening you.
Yesu anawaambia ya kwamba watakapowauliza waambie Bwana ana haja naye.
Jesus is saying that when they ask you, tell them the Lord wants you.
Maana yake ni hii, by power, by force, lazima ufunguliwe.
What is the meaning of this? Kwa nguvu na kwa lazima, you must be set free.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Wape watu watatu high five.
Give three people high five.
Waambie watu watatu high five.
Give three people high five.
Waambie leo ninavuka, leo ninavuliwa mateso, leo ninaoshwa miguu, leo roho ya kukataliwa inaondoka, leo roho za madeni zinaondoka.
Say, today I'm crossing. Today I'm crossing. Today I'm being washed my feet. The spirit of denial is losing me. The spirit of death is losing me.
Leo hii by power, by force.
Today, kwa nguvu na kwa lazima.
Nasema hawatakukuta hapo tena.
I say they will not find you there.
Hawatakukuta hapo tena.
They will not find you there.
Aliyekuwa hana thamani leo anatandikiwa nguo.
The one who had no value, today the clothes have been laid for him.
Aliyekuwa maskini wa kutupa leo atalala mahali pazuri.
Who is poor, today will sleep in a good place.
Aliyekuwa hadhaniwi leo atamiliki kitu cha thamani.
The one who cannot think about, today possess valuable things.
By power, by force.
Kwa nguvu na kwa lazima.
Nasema mgeukie jirani yako, mwambie leo hii ndio mlango wangu wa kutoka kwenye roho ya madeni, kwenye roho ya umaskini, kwenye roho ya kukataliwa.
I say turn to your neighbor. Tell them today, I have the door coming out from the spirit of debt, from the spirit of poverty, from the spirit of denial.
Ninaiona hiyo miguu yako ikimaliza kuoshwa leo, kuna eneo utakanyaga, watu watauliza ni nani.
I see your feet being washed today. There's a place you will step. People will ask, who is this?
Kuna eneo utakanyaga, watu watasema ni yupi.
There's a place you will step. People will say, who?
Kuna eneo utaingia, watu watasema ni nani huyu.
There's a place you will enter. People will say, who is this?
Kuna eneo utakanyaga, watu watasema nani amepita.
There is a place you will step. People say, who has passed here?
Kuna showroom utaingia, kuna kitu utatoka nacho pale, watu watauliza ametoa wapi pesa.
And there's a place you will enter. There's something you will live with. People will ask you, where has he gotten money today?
Leo hii by power, by force, inalifungua anga lako la uchumi.
Kwa nguvu na kwa lazima. I open your heaven.
By power, by force.
Kwa nguvu na kwa lazima.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Yule aliyekuwa hatakiwi leo atakuwa wa thamani.
The one who was not valuable, today will be valuable.
Yule aliyekuwa anafukuzwa leo atakuwa ni wa maana.
The one who was chased out, today will be important.
Yule aliyekuwa amewekewa mipaka leo atafunguliwa.
The one who was set bound for, today will be delivered.
Hata yule mwanapunda alikuwa hawezi kuvuka kwenye kiwango cha ile kamba, lakini Yesu akawaambia, mwambie Bwana ana haja naye.
Even that donkey was not able to cross from that level of that rope. But Jesus told them, tell them the Lord needs it.
Na mimi nimekuja niwaambie wachawi kwamba wewe sio wa kwao.
And I've come to tell you that you are not of them.
Nimekuja niwaambie waliokufunga kwamba lazima wewe utatoboa.
I've come to tell those who bound you that you must break through.
Nasema mwaka huu utaumaliza na afya.
I said this year, you will finish with good health.
Mwaka huu utaumaliza na baraka.
This year, you will finish with blessings.
Inua mikono miwili, sema napokea baraka, napokea.
Lift two hands and say, I receive blessings. I receive.
Sijasikia mtu anapokea.
I've not heard someone receive.
Mara ya kwanza sema napokea, na mara ya pili sema napokea, mara ya tatu sema napokea, mara ya nne nasikia useme napokea, na mara ya tano nasikia useme napokea, mara ya sita sijasikia ukisema, na ya saba nisikie kelele zako, nisikie shangwe zako.
I receive. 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 I receive.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Unaweza ukakaa kidogo.
You can take a seat.
Barikiwe sana mzee wangu. Unaweza ukakaa kidogo.
You can take a seat.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwenye hiki kitabu,
In this book,
ninakifananisha
I'm comparing it
na kitabu kingine cha Luka
with another book of Luke,
kwenye sura ya 19
chapter 19
na mstari wa 29.
and verse 29.
Kuna taarifa ya namna hiyo hiyo,
There's the same kind of story, but when I was going through it, I just wanted to know three things.
lakini wakati nafuatilia hapa nilitaka kujua mambo matatu. Jambo la kwanza, nilikuwa namtafakari punda aliyefungwa, alafu ana sifa ya kutotumiwa.
The first thing, I was thinking of the donkey which was bound and has the character of not being used.
Punda aliyefungwa kwanza ana sifa ya kutotumiwa, yaani eneo alilofungwa hapako bize, amefungwa eneo ambalo hakuna anayeweza kufika.
The donkey which is bound, he has the feature of not being used. That a place where he has been set bound, it's not a busy place. He has been bound in a place that no one can reach there.
Kuna watu wana ugonjwa leo, madaktari wote hawafiki kwenye eneo la ule ugonjwa, na hata ukienda kwenye maombi unashangaa ugonjwa uko pale pale.
There are people who are sick today. Every doctor cannot reach it in the area of that sickness. And when you go to prayers, you find that the sickness is always there.
Yule punda mahali alikuwa amefungwa ilikuwa hapawezi kufikika, lakini Yesu kabla hajaingia Bethlehem alikuwa ameona kinabii kwamba yule punda hajafungwa kiroho, hajafungwa, lakini kimwili amewekewa mipaka.
Where that donkey was tied, no one can reach there. But before Jesus entered to Bethlehem, he saw prophetically that that donkey was not tied. Spiritually, he was not tied. But physically, he has been set bound.
Kuna watu tunao hapa, kila akiamka anajisoma kwa umaskini, kila akiamka anajisoma kwa ugonjwa, dawa ndio amerundika pale ndani, mateso ndio yamejaa pale ndani, matukano ndio yamejaa pale ndani, lakini hana amani.
There are people we have today, whenever he wakes up, he just finds himself in poverty. Whenever he wakes up, he finds himself in sickness. He's just there. The hardship is full there. Curses are full there.
But he has no peace.
na hakuna anayeweza kumrudisha, hakuna anayeweza kumkomboa.
And no one can take him back. No one can deliver him.
Ndipo Yesu alipoiona hii kwenye hatua ile ya kwanza, nikashangaa punda kuwa ni mzuri, alafu hajatumika, lakini amefungwa kamba.
That's when Jesus saw this. In the first step, I was amazed that the donkey was good and it was not used yet, but it was tied.
Tuna walembo kanisani, tuna walembo majumbani, wana sifa zote, lakini hakuna anayeleta posa.
We have beautiful ladies in church. We have beautiful girls at home. They have all characters, but no one brings the dowry there.
Nimemuona huyu punda katika hali hiyo.
I've seen this donkey in that situation.
Maandiko yanasema alikuwa hajapandwa, maana yake hajatumikishwa.
The scriptures say he was not laid, meaning that he was not used yet.
Lakini nikaachana na hiyo sekta, nikaangalia koo nyingi tunazotoka.
But when we live in that sector, I looked upon a lot of plans were coming through.
Tuna watu wazuri wa maumbo na wengine ni wazuri wa sura, lakini wanawayawaya mtaani.
We have beautiful ladies and others are beautiful in face, but they're just going around.
Wao wanafikiri wako huru, kumbe wamefungwa.
They think that they are free, but they are being tied.
Kuna eneo hawawezi kufika, na ile kamba iliyomfunga haimruhusu kufika kwenye ndoa.
There's a place they cannot reach. In that rope that has bound them does not allow them to enter into marriage.
Ana kimo maalumu, na ile kamba kama ni ya futi 1, ndoa iko futi 2, hivyo punda hawezi kufika.
They have a certain barrier. And that rope, if it's 1 feet, the marriage is in 2 feet. That donkey cannot reach there.
Na maandiko yanasema hajapandwa bado, hajaolewa bado, hajapata kazi bado.
And the scriptures say he has not been stood on. He has not been married yet. He has not gotten a work.
Ah, Jesus, hamuelewi ninachokisema.
Yes, sir. You do not understand what I'm saying.
Hajapandwa,
He has not been used.
Ndio.
hajatumiwa, hajabebeshwa mizigo.
He has not been used. He has not carried loads.
Lakini wakati agizo linatoka, akasema kuna kilima kile kinawakabili, maana yake kinazuia msimfikie yule punda.
But when the command was given, he said there is a mountain that is against you, meaning that it's opposing you, that you should not reach that donkey.
Kile mkitazama mnakiona wazi kwamba kuna kizuizi, hicho kilima kinawakabili.
When you look at it, you see it, that there is an opposition. That mountain is against you, meaning that that donkey, when you do not have a command, you cannot set it loose.
Maana yake huyo punda msipokuwa na agizo hamwezi kumfungua. Huyo punda msipokuwa na agizo hamwezi kumtoa hapo, kwa sababu kuna kifungo.
That donkey, when you do not have a command, you cannot take it from there, because there is a bound.
Akawaambia hivi, jambo la pili, mtakapofika watazuia, watazuia asiolewe, asiondoke.
And he told them, the second thing, when you reach there, they will stop you. They will stop you so that he may not be married, so that he may not leave.
Wale waliozunguka watazuia asifanikiwe, asipate ajira.
Those who are surrounded, they will stop for you not to succeed, not to get a job.
Hao walio jirani watazuia, iwe kwa uchawi, iwe kwa namna yoyote, lakini watazuia.
Those who are near, they will stop, whether by sorcery, whether in any kind of way, but they will stop.
Yesu anasema kama watazuia, waambieni neno moja, ya kwamba mimi nina haja naye.
Jesus is saying, if they will stop, tell them one word, that I am in need of it.
That is number 2.
Hiyo ni namba mbili.
Hiyo ni namba 2.
That is number two.
Yesu ana haja naye.
Jesus wants it.
Hiyo ni namba 2.
That is number two.
Lakini nikacheki namba 3.
But I looked on the number three.
Namba 3 ni hii.
Number three is this.
Nikagundua kwamba wakati wanazungumza, wakati anawaelekeza yule punda afunguliwe, alikuwa na uhakika punda atafunguliwa na punda atapelekwa.
I discovered that when they were speaking, when they were instructing them, that donkey should set loose. He was sure that donkey will be set loose and the donkey will be taken.
Na kweli walipoenda wakamfungua kama unavyofunguliwa, wakamfungua kama unavyofunguliwa.
And true, when they went, they set him loose. As the way you've been delivered, they set him loose. And the way you've been set free.
Lakini kilichokuwa upande wa pili, maandiko yanasema walipokuwa wamemfikisha punda, walikuta jamii nyingine imekwisha kuandaa mavazi.
But what was on the other side? The scriptures say, when they took the donkey there, they found another society has prepared the garments.
Kuna mtu unaelekea sehemu, kuna kitu kimeandaliwa kizuri.
There's a place when you're going somewhere. There's something that's been prepared.
Usiangalie uchungu ulio nao, usiangalie maumivu ulio nayo.
Do not look at the pain you have.
Kuna mavazi yameandaliwa ambayo utavaa kwenye furaha.
There is a garment that has been prepared that you will wear in joy.
Kuna mavazi yameandaliwa utakayoyamiliki baada ya kufanikiwa.
There is God that has been prepared that you will possess when you succeed.
Maandiko yanasema hivi, pale kuna mavazi yaliyokuwa yameandaliwa.
The scriptures say this. There is a garment that they were prepared.
Nikaona that is number 3.
As number 2.
Lakini nikaona upande mwingine yule punda aliyekuwa amefungwa, nikaona anapanda thamani.
But I saw on the other side that donkey which was tied. I see that was valued.
Yesu anakaa juu ya punda.
Jesus is standing on it.
Watu wengi wamefanikiwa wanaokuwa ndani ya Kristo.
There are people who succeeded, who are in Jesus.
Waganga watashindwa, madaktari watashindwa, na jamii itashindwa, serikali itashindwa, lakini aliye ndani ya Kristo atapanda juu yake.
The witch doctors will fail, the doctors will fail, and the society will fail, the government will fail. But who is in Christ will stay in him.
Ninatangaza kama nabii, maisha yako yakapande thamani, maisha yako yakapande thamani, huduma yako ikapande thamani, biashara yako ikapande thamani, kazi yako ikapande thamani, familia yako ikapande thamani, ukoo wako ukapande thamani.
I declare as an apostle, your life will go up. Your life will go up. Your ministry will go up. Your business will be valuable. Your work will be valuable. Your family will go up. Your clan will go The scriptures say Jesus stood on it and he sat on it.
Maandiko yanasema Yesu akapanda juu yake na akapanda juu yake. Alafu maandiko yanasema yule aliyekuwa amefungwa, yule aliyekuwa amegomewa, haruhusiwi kutoka.
And the scriptures say the one who was tied, the one who was tied was not allowed to go out.
Ghafla Yesu yuko mgongoni.
Jesus is on his back.
Ghafla Yesu yuko mgongoni.
Jesus was in his back.
Kuna watu wanabeba upako, upako wa kuingia kwenye ndoa, upako wa kuingia kwenye biashara, upako wa kupona afya zao.
There's a person who was carrying anointing, anointing to enter into marriage, anointing to enter into business, anointing to be healed.
Kuna watu Yesu yuko mgongoni.
There are people Jesus is on their back.
Maandiko yanasema yule punda aliyekuwa amezuiwa, ghafla Yesu yuko mgongoni.
The scriptures say that donkey which was tied, suddenly Jesus is on his back.
Yule punda aliyekuwa amekataliwa, Yesu yuko mgongoni.
That donkey which was tied, Jesus is on its back.
Yule aliyekuwa anatakiwa, aliyekuwa hatakiwi, Yesu yuko mgongoni.
The one who was denied, the one who was denied, Jesus is on its back.
Maandiko yanasema hata yule punda alipotazama ardhi akaona kuna nguo zimetandikwa na wajanja.
The scriptures say, even that donkey, when he looks on he saw there are garments which were laid.
Kuna mtu mmoja hapa unaenda kutandikiwa kapeti jekundu, unaenda kutandikiwa kapeti jekundu.
There's a person here. You're going to be laid You're going to be laid down. Another chair.
Hiyo biashara utatandikiwa kapeti jekundu.
That business. You have been laid a red carpet in that relationship.
Hayo mahusiano, inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah. Hey!
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Kaa kidogo.
Take a seat.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Biblia imeonyesha mambo matatu ya muhimu.
The Bible has shown three important things.
Sema amina.
Say amen.
Mtu asiyethaminika kabisa, jinsi muujiza unavyoweza kumtembelea.
A person who is not valuable. The way miracle can visit him.
Barikiwe sana mwanangu.
Amen.
Mtu asiyeonekana kabisa, kila akisema kitu wanasema kibaya, kila akijaribu kufanya hiki wanasema kibaya, kila akianzisha biashara haifiki mwisho,
A person who cannot be seen. Whenever I say something, it seems bad. Whenever I tries to do something, it seems bad. Whenever I starts a business, does not reach far.
kila akiahidiwa jambo halitimii.
Whenever I leave something, does not be fulfilled.
Mtu asiyethaminika kabisa, ghafla kuna muujiza unamfuata.
A person who is not valued.
Thank you, Jesus.
Suddenly there is a miracle visiting him.
Punda alifuatwa alipofungwa.
The donkey was followed where he was tied.
Eneo alilofungwa ambalo hawezi kutoka ndio eneo alilofuatwa.
A place where it was tied that it cannot move. It's a place where it was.
Kuna mahali upo sahi kwenye machozi ya uchungu, hapo ndipo unapofuatwa.
There's a place you are right now. In the tears of bitterness. That's when you are becoming followed.
Ubarikiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Nikajiuliza maswali.
I asked myself questions.
Sema amen. Watu wengi huwa wanaangalia sana jiografia, hawamwangalii Mungu.
A lot of people, they just look at the geography and not God.
Anaweza kuwa sehemu akahisi maisha yake yanaishia hapo, lakini anayesikia taarifa njema leo atavuka hapo.
They may be in a place and think that their life is over. But the one who hears the good news today will cross there.
Amen.
Umewahi kukutana na mjane aliyefiwa mume?
Have you encountered with the widow?
Asilimia kubwa huwa haoni mlango wa kutokea.
A lot of times they do not see an open door.
Lakini nataka nikwambie, mjane sio yule aliyefiwa mume tu.
But I want to tell you, the widow is not the one who the husband has died.
Hata huyu ambaye mmewe ni mlevi naye ni mjane.
Even the one who his husband is a drunkard is also a widow.
Huyu ambaye mmewe ni mlevi wa kupindukia na yeye ni mjane.
The one who's the husband is a drunkard is also a widow.
Sema amina.
Say amen.
Amen.
Kwa nini nimekuwa najaribu kuangalia vitu fulani?
I've been trying to look at certain things.
Ukifuatilia maisha ya zamani, watu waliozaliwa zamani walikuwa na elimu kidogo sana, lakini ukiangalia fahamu zao zinaenda mbali sana.
When you follow up the back times people who were born back in the days, they had little education. But when you look in their minds, they go far.
Amen.
Sijui ni kwa nini.
I don't know why.
Nikawa mimi najidanganya.
I was just lying to myself.
Ukikuta mtu aliyezaliwa zamani, hata kama aliishia darasa la 3, hata kama aliishia darasa la 4, lakini mkikaa kuangalia ufahamu wa maisha,
When you find someone who's born far, even if they've just ended in standard 3, even if they've ended in grade 4, but when you look at the understanding of life,
utamuona anaona vitu vingi sana.
you'll see that he sees a lot of things.
Kizazi cha zamani na kizazi cha leo kuna tofauti kubwa.
The back in the days generation and today's generation, there's a big difference.
Hiki cha leo kimepokea mambo mengi, kimepokea vitu vingi, lakini bado hakina faida.
Today's generation has received a lot of things, have received a lot of things, but still it has no profit.
Kile cha zamani kina mambo machache, lakini kina faida.
The one back in the days, it has few things, but it has benefits.
Kwanza kinaishi miaka mingi.
First, it lives a long life back in the days, which did not know a lot of things.
Kile cha zamani ambacho hakikujua mambo mengi kinaishi miaka mingi.
It lives long life.
Hiki cha sasa kina jiografia mpya, kimerundikiwa vitu vingi, lakini ukiangalia hakiendi mbali.
But this one, it has new geography. It's filled with a lot of things. But when you look at it, it does not reach far.
Nilikuwa najaribu kumuuliza Mungu.
I was trying to ask God.
Unajua mwe mnapata muda wa kutafakari mambo.
You know, you should get a time to meditate things.
Nikakumbuka inawezekana labda ni hivi kwenye mawazo yangu mimi.
I remember maybe it's this in my mind.
Unajua zamani ukitaka hata binti, sema amina,
You know, back in the days, when you want a woman,
Amen.
hamna utaratibu wa maandalizi, yani maandalizi yake ni marefu sana.
there are no prolonged preparations.
We kijana unamtaka binti, maandalizi yake ni marefu sana.
A young man, you want a girl, there are prolonged preparations.
Sio kama haya sasa hivi ghafla kwenye darara pa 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 vitu vimeeleweka.
Not like today.
Ya zamani yana maandalizi marefu sana.
Long time ago, the process is so long.
Process zake ndefu sana. Na hata ukifika kwamba umempata binti, sema amina,
And when you reach and find a woman
Amen.
ndio unataka kuoa.
you want to marry, even if the day
Hata kama ndio siku umeoa, sema amina, tuilete
Amen.
that you marry, you're marrying, when you enter with her inside,
kwenye kuoa. Ukiingia naye ndani, mavazi utakaokuta amevaa yamebebana kama robota zima la mtumba.
the clothing that you'll find her wearing, they're full.
Nielewe, nisikilize.
Understand me.
Kuna nguo ya kwanza utaikuta
You'll find the first cloth,
inajulikana kwa jina lake, mimi sisemi.
it has its name, and you know it.
Lakini kuna nguo ya pili utakuta
But the second cloth,
inaweza ikajulikana kama tight, ni ya pili.
maybe it may be known as a tight.
Alafu ukapata na nyingine juu yake inaitwa underskirt, na yenyewe ukaikuta hapo.
And you find another one. It's called underskirt. And you find it there.
Mavazi yote matatu yamemfunika mtu mmoja.
All three clothings have covered the one person.
Na hata kwenye kukutana utakutana na joto la asili.
And even when you are meeting, you'll find an original hotness.
Lakini hawa siku hizi unaweza ukakuta vazi moja tu umeshafika naye mwisho, na hali utakayoikuta utakuta ni wabaridi kama upanga uliolala nje.
But nowadays, you just find one clothing. You have reached an end. And the situation that you'll find, you'll just find that it's cold.
Karimu amenielewa. Sema amen.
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 Sema tena amen.
Amen.
Hawa waliotoka kwenye mavazi mengi mengi, kwenye utaratibu mrefu mrefu, ndio hawa wanaoishi miaka mingi.
The one who have come from a lot of clothing, from a long process, are the ones who live a long life.
Amen.
Hawa ndio wanaoishi miaka 100.
Are the ones who live 100 years.
Amen.
Lakini hawa walipofikia pepesi, ndio hawa wanaokwenda muda mfupi.
But the one who reach easily, they're the ones who go short.
Ni maombi yangu na dua leo,
It's my prayer
Amen.
Bwana atutengulie baridi,
today. The Lord will remove
Amen.
akaachilie joto la asili.
cold and
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
release. Clap your hands for the Lord.
Hallelujah.
Mgambi ameshanielewa. Joto la asili. Mwambie jirani yako joto la asili.
An original hotness.
Unaogopa? MC wanaogopa. Mwambie jirani yako joto la asili.
Natural hotness.
Joto la asili.
Limetunza akili za watu. Unajua we mwenyewe sahihi, ukijaribu kujitafuta kwenye amri 10 za Mungu,
You know yourself right now. You try to find yourself in the 10 commandments of God.
unazijua ukazihesabu mpaka 10.
You know and you count them to 10.
Ukijihoji kwamba umebakiza ngapi kuwa shetani kamili, utazijua. Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu gani?
Why?
Jiografia.
Because of the geography.
Punga mkono namna hii.
Wave your hand.
Wacha nikuoshe miguu maisha yako yakabadilika.
Let me wash your feet.
Amen.
Your life will change.
Nasema nikuoshe miguu maisha yako yakabadilika.
Let me wash your feet. Your
Amen.
Simama
life will change.
Amen.
kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Inua mikono, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, leo hii
leo hii ninafunguliwa
ninafunguliwa
ninafunguliwa mahali nilipofungwa, iwe kwenye miguu, iwe kwenye kiuno, iwe kwenye shingo, iwe kwenye kifua, iwe kwenye tumbo, iwe kwenye ufahamu.
mahali nilipofungwa, iwe kwenye miguu, iwe kwenye kiuno, iwe kwenye shingo, iwe kwenye kifua, iwe kwenye tumbo, iwe kwenye ufahamu. Leo nafunguliwa.
Leo nafunguliwa.
Naomba ushike kichwa chako. Shika kichwa chako. Sema Bwana Yesu, nipe maarifa ya kufika mbali.
Bwana Yesu, nipe maarifa ya kufika mbali.
Bwana Yesu, nipe maarifa ya kufanikiwa.
Bwana Yesu, nipe maarifa ya kufanikiwa.
Nifungue kwenye ufahamu.
Nifungue kwenye ufahamu.
Nifungue ufahamu wangu.
Nifungue ufahamu wangu.
Nifungue kichwa changu.
Nifungue kichwa changu.
Nifungue maisha yangu kupitia ufahamu, kupitia kichwa changu.
Nifungue maisha yangu kupitia ufahamu, kupitia kichwa changu.
Nifungue juu ya maisha.
Nifungue juu ya maisha.
Nifungue kwenye maarifa.
Nifungue kwenye maarifa.
Leo hii nifungue kwenye uchumi.
Leo hii nifungue kwenye uchumi.
Leo hii
Leo hii
Nifungue kwenye ajira, nifungue kwenye biashara leo hii kwa jina la Yesu. Nifungue, nifungue, leta mafuta, nifungue, nifungue, nifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nifungue kwa jina la Yesu, nifungue kwa jina la Yesu, nifungue kila roho ya mateso, kila roho ya umaskini, kila roho ya kukataliwa, nifungue, nifungue kila roho ya maradhi, kila roho ya madeni, kila uchawi leo hii nifungue, nifungue kwa jina la Yesu. Leo hii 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 nifungue kwa jina la Yesu. Leo hii, leo hii, leo hii kwa jina la Yesu. Nibadilishe mtazamo wangu leo hii, leo hii nibadilishe kwenye mtazamo wangu leo hii kwa jina la Yesu. Leo hii kwa jina la Yesu. Leo hii nibadilishe kwenye uchumi wangu leo hii kwa jina la Yesu. Nibariki afya njema leo hii.
Jesus.
Yes, Lord. Yes, yes. Yes.
Shika kiuno chako.
Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo hii.
Leo hii Ni siku yangu Ya kunifungua Kwenye kiuno changu.
ni siku yangu. ya kunifungua. kwenye kiuno changu. Leo hii.
Leo hii Ni siku yangu Ya kunifungua Kwenye mateso.
ni siku yangu. ya kunifungua. kwenye mateso. Na kuniingiza.
Na kuniingiza Kwenye mafanikio.
kwenye mafanikio. Leo hii.
Leo hii
kile kizazi
kilichotoka
kiunoni mwangu kitafanikiwa. Kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Leo hii. Leo hii kila roho iliyovamia kiuno changu ikavamia biashara zangu, ikavamia ukoo wangu, familia yangu, kutofautiana na kufarakana, leo hii naiweka huru ile familia iliyotoka kwenye kiuno hiki na inayokuja kupitia kiuno hiki itaishi kwa mafanikio. Shika kifua chako.
Yes.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo hii.
Leo hii.
Leo hii.
Leo hii.
Mawazo yangu na siri zangu zitathibitika kwa mambo mema. Kila hukumu ya kuchafua moyo na nafsi yangu haitaniondolea haki zangu wala haitaniingiza mahali pagumu. Leo hii umenipa kifua cha kubeba mambo mazito na kutunza siri zako. Leo hii nipe kibali niliyoyatunza yaendelee kuwa baraka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shika tumbo.
Yes.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakataa.
Ninakataa Roho ya mapoza.
roho ya mapoza. Roho ya mapoza.
Roho ya mapoza.
Roho ya utasa.
Roho ya utasa.
Roho ya utasa.
Roho ya utasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya utasa.
Roho ya utasa.
Sio sehemu yangu.
Sio sehemu yangu.
Kibiashara.
Kibiashara.
Kwenye uzao.
Kwenye uzao.
Roho ya utasa. Kwenye mifugo.
Kwenye mifugo.
Kwenye kilimo.
Kwenye kilimo.
Sio sehemu yangu.
Sio sehemu yangu.
Roho ya utasa.
Roho ya utasa.
Sio sehemu yangu.
Sio sehemu yangu.
Kwenye kilimo.
Kwenye kilimo.
Kwenye mifugo.
Kwenye mifugo.
Tangu leo.
Tangu leo.
Roho ya utasa.
Roho ya utasa.
Sio sehemu yangu.
Sio sehemu yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.